Mkazi wa Dodoma mjini. Ninajishughulisha na shughuli za utengenezaji wa viatu vya ngozi pamoja na sandals. Niliwajua OYE kupitia SIDO. Walitafuta vijana kwa ajili ya kujifunza mafunzo mbalimbali, yalikuwa ya ngozi, ya chakula, lakini mimi nilipendelea kujifunza mafunzo ya ngozi. Tulipata mafunzo ya ujasiriamali, jinsi ya kuweza kuepuka hasara kwenye biashara. Vile vile nimefundishwa jinsi ya kutafuta soko.
Ulipokuja mradi wa OYE, kaona ni fursa nzuri tuanzishe kikundi kupitia wanafunzi wa OYE. Tukaamua kuanzisha kikundi cha 4U Leather Product.
Nimeweza kukutana na vijana tofauti tofauti wa OYE waliopata mafunzo ambao wako mikoa tofauti. Wale vijana nimeweza kutengeneza nao mtandao wa kibiashara. Labda mtu anakaa Mbeya, siwezi kwenda mimi Mbeya kule moja kwa moja, nitabageni naye bei, halafu nitamtumia kijana ambaye yuko Mbeya labda wa OYE, ambaye yeye ataenda kumfikishia we mteja wangu bidhaa zote. Nimeweza kuwatrain vijana wengine kujua jinsi ya utengenezaji, na vijana hao wengi wamependezwa kubaki na sisi, tunafanya nao kazi.
Nimejifunza vingi. Kwanza yeye ndio alikuwa ananisimamia hadi kufika hapa ni yeye.
Nilitamani kujiunga kwenye kikundi cha 4U baada ya kuona kazi yao, na mpaka sasa ni mwanakikundi. Mpaka leo nimesha design pea 10 kuanzia 2015 mpaka leo.
Tunahakikisha pia tunawapa taarifa mbalimbali zinazopanua soko lao wafahamike. Mbali na hiyo, huwa tunawashirikisha kwenye shughuli mbalimbali za maonyesho. Sisi kama SIDO tunaandaa maonyesho mbalimbali katika level ya kanda. Kwa mfano, mwaka juzi walienda Mbeya, mwaka jana tumeenda nao Kigoma. Kwa hiyo hiyo yote katika kuhakikisha kwamba soko lao linazidi kukua.
Tuliweza kuhudhuria maonesho mbalimbali yakiwemo Sabasaba, Nane Nane, ambapo tuliweza kupata uzoefu wa maonesho na biashara inaendaje.
Tumefanya biashara Dar es Salaam, tumefanya biashara Kibaha, tumefanya biashara Singida, tumefanya biashara Kigoma, tumefanya biashara Uganda kwa mafanikio makubwa sana. Kabla mwaka huu haujaisha tutakuwa tushaingia Burundi, Rwanda na DRC.
Niliamua kuanza kuchukua viatu vyao kwa sababu ni imara na vizuri na vinapendwa na wateja. Kila baada ya wiki mbili tatu hivi naagiza pisi 10, 15.
Mtaji wetu toka tumeanza hadi sasa umekuwa kidogo, maanake tulianza na shilingi 200,000, lakini sasa hivi tukijumlisha na asset ambazo tunamiliki unakaribia milioni 3.
Sasa hivi ninajivunia kuwa na mimi naelekea kuwa fundi wa kutengeneza bidhaa za ngozi.
Sisi kama SIDO kushiriki katika programu hii ya OYE umetunufaisha kufikia malengo yetu ya kuhakikisha viwanda vinakwepo na vinatumia malighafi za ndani na ajira zinazalishwa.
Toka nimepata mafunzo nimeweza kujua kitu kimoja, na uwezo wa kuingiza pesa nyingi nikiwa nimejiajiri mimi mwenyewe kuliko nikiajiriwa.